Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi hamdan hamda wa ashkuruhu shukran shukra wa uthni alayhi thanaan thanaa. Thumma salatu ba'du wa salam ala ashrafil anam sayyidil mursalin Abul Qasim. Abul Qasim ya Rasul Allah. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi, amma ba'd. Ndugu zanguni, baada ya kumshukuru Allah na kumtakia ziada za rehma kipenzi cha umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, nazo dakika 10. Dakika 10 inatakikana niombe dua, lakini ndani ya dakika 10 nilikuwa natamani angalau niseme kile ambacho nilichokiwekea ahadi. Basi nitatoa nubdha chache ndani ya dakika 4 insha Allah. Ndugu zanguni, Allah katika kitabu chake kitukufu ametuambia, ukienda katika suratu Al-Anbiya aya ya 107, madha yaqulu Allah, nini anasema Allah? Mungu anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Huyo ndio Allah. Bwana Mtume Muhammadin ameletwa kuwa ni rehma kwa viumbe wote, akiwa kiumbe paka, mbwa, nyoka, kila kiumbe unachokijua wewe, kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam amekuwa ni rehma. Rehma hii vile vile ndiyo mmeipata nyinyi mama zetu, mmepata rehma kubwa ndani ya rehma mlioipata nyinyi, kuwa nyinyi wanawake ndiyo bora kuliko sisi wanaume. Niliwahi kusema nitaitoa mada hiyo, lakini nimesema leo natoa nubdha insha Allah. Kina mama huwa mnapata tabu sana na baadhi za aya katika maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Aya mojawapo mnapata nayo tabu na kila siku mnahangaika, na mpaka watu wanakaa wale ambao wanasema wanatetea haki za binadamu, hii aya huwa wanaenda nayo kinyume. Aya ya ngapi? Nenda katika Suratu Nisa, sikosei biidhnillah subhanahu wa ta'ala, itakuwa ni aya ya 11, sikosei hivyo. Madha yaqulu Allah, nini anasema Allah? Bismillahir Rahmanir Rahim. Yusikumullahu fi auladikum lidhakari mithlu hadhil unthayain. Pigia mstari neno Allah aliposema lidhakari mithlu hadhil unthayain, neno hilo lipigie mstari. Yani mfano wake Mungu anasema kile ambacho watakachopata wanawake wawili, hicho ndio atapewa mwanamume mmoja. Yani hapa tunaenda katika masala ya mirath. Maana yake mwanamume atapata mbili, mwanamke atapata moja. Hapa ndipo watu wanapiga kelele kuonekana Uislamu umemboresha mwanamume, kuonekana mwanamume ndiyo kama bora, mwanamume kama anapata sana. Hapana ndugu zanguni, turudi kwa huyo huyo Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini Allah akamfanya mwanamume awe hivyo? Na kwa nini Allah asimfanye mwanamke kuwa hivyo? Ndugu zanguni, mwanamke wewe una mabora makubwa sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hebu rudi kuziangalia haki za mwanamume kwa mwanamke. Angalia haki ya nani? Ya mwanamume kwenda kumfanyia nani? Angalia hilo. Madha yaqulu Allah, nini anasema Allah?
Mungu anasema Bismillahir Rahmanir Rahim, wa atu nisaa sadaqatihinna nihla. Pigia mstari aya hii kwa haraka haraka. Allah anatutaka wanaume tuwape mahari wanawake. Pigia mstari jambo la kwanza hilo. Ni sheria mwanamume atoe mahari kumpa nani? Tena katika mahari hakuna mipaka. Hata ukisema mimi mahari yangu milioni 10, basi sheria bado inakuacha tu. Sitaki kuwa na maana eti ndio mnaweka mahari kubwa. Nasema tu sheria haijaweka mipaka ya mahari, ila vile vile tunatakikana tu ile tuoneane huruma. Ndugu zanguni, kule kwa nini mwanamume kapewa mbili, mwanamke kapewa moja? Maana yake ukiangalia katika masala ya kidunia ambayo Mungu ametujalia masala hayo, mwanamume ndio anatoa sana kuliko mwanamke. Sehemu ya kwanza tunakuta katika masala ya kimahari mwanamume ndio anatoa, mwanamke ana nini? Anapokea. Hiyo ni sehemu ya kwanza ambayo ni haki ya mwanamume, anatakikana ampe nani? Mwanamume ampe nani? Maana yake tayari wewe mwanamke umeonekana hapo unapewa, kwa maana sio unanyang'anywa. Anayenyang'anywa hapo ni nani? Mwanamume ndio anaambiwa toa chako. Maana yake hapa, ikiwa sasa tunarudi katika aya yetu, Mwenyezi Mungu amejalia wewe mwanamke umefiwa, umebaki na kaka yako. Baada ya kubaki na kaka yako, maana yake kaka yako atapewa mbili, wewe unapewa moja. Ulipopewa moja, kaka yako anataka kuoa. Alipokuwa kaka yako anatakikana kuoa, katika zile mbili alizopewa lazima atapunguza mfukoni mwake, anapunguza sehemu ya kwanza. Lakini tambua, baada ya kuwa kaka yako amekufa, baada ya kuwa baba yako amekufa, haki inarudi kwa nani? Wewe inarudi kwa kaka yako. Ndiyo maana Mungu akasema kule, arrijalu qawwamuna ala nisa, wanaume ni wasimamizi. Maana yake wanaume hapa amefanywa kama vile mlinzi wa sehemu fulani. Mwanamume yeye ndio anamlinda nani? Mwanamke. Maana yake hata zile mbili alizopewa huyu mwanamume ndio anatakikana akirudi tena ampe na nani? Yule dada yake. Akisha kuoa huyu mwanamume, ile mbili aliyopewa anampa nani vile vile? Mkewe. Utakuwa unanielewa kidogo eh? Kidogo unanielewa eh? Basi kama umenielewa, tunasema wewe umepewa daraja kubwa. Ukiangalia hii aya, maana yake wewe ndiyo tayari kile ambacho ulichopewa haujazungumziwa ukitoe. Lakini mwangalie mwanamume akisha kuingia katika ndoa, mwanamume anatakikana atafute sehemu ya kumweka nani? Maana yake mwanamume anafanyaje tena hapo? Anatoa. Mwanamume huyu anatakikana akulishe wewe, ndiyo sheria. Maana yake huyu mwanamume anafanyaje? Katika hiyo mbili ipo tena. Mwanamke mmoja yako umeambiwa utumie wapi? Maana yake bado hujaambiwa utumie. Maana yake utaenda kununua pipi, utaenda kununua njugu, utaenda kununua sijui viatu, utaenda kununua nini. Hali yote, ugumu wote amepewa nani? Mwanamume. Hii ndiyo ubora mkubwa. Kiufupi tu nikwambie, wewe ni bora kuliko nani? Ni mwanamume. Kwa hiyo ebu chukua thamani yako kujitambua wewe mwanamke kuwa wewe una haki gani. Nitakuja kuiendeleza mada yangu hii kesho insha Allah. Wabillahi tawfiq wa hadha, assalamu alaikum wa afwa minkum. Na dakika moja ya kuomba dua.